Mbosso ameongea kwa mara ya kwanza kuhusiana na kuzaa na aliyekuwa mke wa ABDUKIBA. Ameongea haya kupitia kipindi cha Big Sunday Live ambacho kinaruka kupitia Wasafi TV, na hapa anasema kwamba alikuwa hajui kabisa kama huyu ni mke ama alishawahi kuwa mke wa ABDUKIBA.
Na ule mwenzangu binadamu, katika kuzunguka zunguka kwa tukakutana kidhati kabisa, nisiwe mnafiki, sikuwa nafahamu kama yeye alishawahi kuwa wife wa Mwamba.
Ndio. Mhm. For real, for real.
I swear nakuwa pia kwa Mungu wangu.
Lakini ndoa ilionekana mpaka mitandaoni,
Okay.
Sasa anaweza kaandoa ilionekana mitandaoni, lakini yeye hajaiti, watu hawajui.
Okay, ehe.
Kwa sababu utakuja kunilaumu bure. Mimi nilikuwa simjui.
Sawa. Sawa, tuendelee.
Ushaona bwana eh.
Kakutana.
Mimi katika kutana naye kuna siku, nakumbuka siku moja hiyo nilikuwa pale mlipokuwa mnafanyaga Wasafi Village pale.
Mhm.
Nilikuwa niko zangu mazingira yale, nilikuwa maeneo yale
apartment pale.
Mm.
nimepoa pale.
Mhm.
Nafikiri kuna watu nilienda kukutana nao, sio nafikiri watakuwa wasanii.
Mhm.
Nikakutana na misosi misosi inauzwa.
Yeah.
Kwa hiyo nikamtumia DM nikamwambia naomba niweke oda hii biriani.
Yeye ndo alikuwa anauza huyo mwanamke.
Alikuwa anauza biriani. Kibinadamu, mi binadamu na ule mwenzangu binadamu, katika kuzunguka zunguka kwa tukakutana sehemu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kidhati kabisa, nisiwe mnafiki, sikuwa nafahamu kama yeye, naomba bodaboda niletee sehemu fulani.
Mhm. Mm.
Sorry.
Mhm.
Nikamtuma namba ya mwana ambaye anatakiwa vipokee.
Yeah.
Kwa alivyopokea ile misosi, mimi nilikuwa nanunua msosi tu yani, sio mambo ya Ijumaa biriani.
Of course yule pia ni mjasiriamali.
Alafu ile akaunti yake haina picha hata hii.
Yeah. Yule ni
Hata ukiingia saizi ukuti ujue.
Wewe ulijua tu ni muuza biriani.
Mimi najua ni mtu anauza biriani na mimi mtu wa pwani, biriani ugonjwa wangu.
Okay.
biriani ya ngamia.
Nikaweka oda ya biriani.
Ndio.
Umeona bwana, biriani ikaja na pikipiki pale paka Wasafi Village. Mimi nikapiga biriani siku ya kwanza.
Mhm.
Ukaipenda.
Unajua tukala biriani siku ya kwanza, nilikuwa na mabichi boy wangu kama watu 4 5 hivi ni fresh.
Mhm.
Na wana sasa.
So siku hiyo tumegonga biriani safi. Ikawa sasa kama mchezo, kila Ijumaa nachukua naagizisha biriani.
Yeah.
Sio bure na nalipa.
Unalipia na mwana yule yule boda anakuletea.
Namtuma mwana analeta biriani. Kwa siku akaniandikia message, unajua mimi shabiki yako. Nikamwambia sasa naomba bodaboda niletee sehemu fulani.
Afan.
Hapo hujui kama ni alikuwa mke wa alikuwa ni
Mimi sijui hata akaunti yake haina picha, unanielewa sijui wewe?
Sawa.
Tuendelee.
nakuelewa.
Anakuelewa.
Tuendelee, iko sawa.
Twende.
Aha.
Mniache kwa mimi nimalizie.
Sawa.
Kwa mabiliani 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 mabiliani.
Biriani.
Ona bwana?
Aha.
Ikawa biriani.
Ikawa biriani. So ikaenda. Ndio hivyo mwanangu, kama mlivyosikia au sio bwana?
So umemsikia Mbosso hapo akisema kwamba yeye alikuwa afahamu kabisa kwamba huyu bidada alikuwa ni mke wa ABDUKIBA, na mazoea alianza baada ya yeye kuwa anaagiza biriani akinunua kila Ijumaa. Mwisho wa siku ndio hivyo, wakajikuta wameingia kwenye hayo mambo mengine ya kupata mpaka mtoto. Sijui huyu atakuwa ni mtoto wangapi kwa Mbosso, lakini pia nakumbuka ana mtoto Kenya pia. Hapa Tanzania kuna wadada kadhaa ambao wameshapata nao watoto. Kwa hiyo mwingine ndo huyu ambaye alikuwa ni mke wa ABDUKIBA. ABDUKIBA amefunga ndoa nyingine hivi karibuni na alionyesha kabisa kwenye peji yake ya Instagram. Nadhani hii ni ndoa ya pili baada ya kuachana na yule mwanamke mwingine ambaye ndo amezaa na Mbosso. Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments, lakini pia nikukumbushe kusubscribe hapa SNS kwa taarifa nyingine kila wakati.